Bwana, karibu sana kwenye Entertainment Trending. Kuna mengi ambayo nimekuandalia siku ya leo. Tuko na story nyingi sana kutoka kwa wasanii na watu maarufu wote duniani. Tuko na story nyingine kutoka kwa Rita Paulsen. Madam Rita, wengi wanamfahamu hivyo. Anasema kwamba si rahisi kufanya anachokifanya, lakini ni ndoto yake na ndio maana mpaka sasa anaendelea kufanya. Rita Paulsen maarufu kama Madam Rita, kama wengi wanavyomfahamu, amejijenga na jina kubwa zaidi katika tasnia ya muziki wa Tanzania na hata kuzalisha wanamuziki wakubwa kupitia shindano la kutafuta vipaji ambalo limefanyika kwa takriban miaka 15. Na sasa shindano hili limekuwa na kuvutia zaidi, pia mipaka ambayo imekuwa kivukwa zaidi na shindano hili kwa Afrika Mashariki yote imekuwa noma kinoma noma. Sasa Madam Rita anasema kwamba sasa hivi anakutana na watu ambao walikuwa wanahitaji zaidi msaada katika sanaa ya uimbaji kupitia hata BSS, yes, washindi anakutana nao kwa wingi, wanakuwa wanamwashia light na kumwambia kwamba hi madam, yani shuhudia mafanikio ambayo yamepatikana kwenye shindano la BSS. Wengi huwa wanalalamika sana, pesa sijui hatukupewa, sijui pesa, wakina Hamisi hao BSS na wengine wote. Sasa madam anasema kwamba wengi tunakutana nao wana maisha yao mazuri na mambo mengine yanaendelea, yani kutoka kwenye hali ya umaskini mpaka kwenye hali ya kati ambayo huwezi kusema kwamba Mwenyezi Mungu kaninyima.
Mimi napishana nao sasa hivi, wananiwashia taa hivi ya gari like, "Hi madam."
Ndicho ambacho anakizungumzia Madam Rita.
Mafanikio yangu makubwa ni kuona kwamba I make a difference.
Unaweza ukasikiliza kile ambacho anakisema Madam.
Mimi napishana nao sasa hivi, wananiwashia taa hivi ya gari like, "Hi madam." Mafanikio yangu makubwa ni kuona kwamba I make a difference in people's lives with my dream. I see it all the time. Nikikuelezea tunafanyaga, tunawarekodi maisha yao, tunawafuata mpaka manyumbani kwao. Unaona mtu tumemtoa barabarani alikuwa anauza mayai. Mimi napishana nao sasa hivi, wananiwashia taa hivi ya gari like, "Hi madam."
Ni rahisi kiasi gani? Kwa sababu ni safari ya miaka, hatimaye unavuka mipaka sasa kuisimamisha hapo ilipofika na kuweza kuzalisha hivyo vipaji ambavyo vimeenda katika kada tofauti tofauti.
Sio rahisi, ni ngumu, ni ngumu sana. Sidhani kama kuna show ambayo ya vipaji kama vyetu East Africa ambayo ime sustain season 15. Wanaanza na wana budget kubwa, inashindikana kwa sababu ni it's a bit cumbersome. Nahitaji uwe na passion na hicho kitu, yani uwe na extra passion. Ukifanya kwamba unafanya ili labda iwe na manufaa ya kifaida ya kifedha na nini, utafail. Kwenye kipindi unaona one hour watu wanachekacheka, lakini the muscle behind the show is not a joke. Mimi ninaibua vipaji, namulika vipaji pale. Inachotakiwa kufanyika hapa, mimi nikishafanya hilo kazi, inatakiwa zitokeze record label, ma managers, tumapokezana kijiti hapo.
Umesikia kile ambacho amekizungumza Madam Rita eh? Ehe. Yeye yuko proud sana na anachokifanya. Mwingine nani yuko proud na anachokifanya hata kama hakimpi faida kwa ukubwa kiasi hicho, lakini akiona wengine wanapata faida, wananufaika, kwake ni furaha tosha. Karibu sana, hii ni Stein TV. Mimi naitwa Katie the Air Personality.